Wenyewe mnamuita si mwanajeshi, lakini jeshini kule unajua kuna vitengo vingi. Hata kuosha vyombo nako unaweza kukuita ni mwanajeshi kwa sababu upo jeshini. Mimi ninachokijua mwana huyu Mashujaa aka Waha, kazi yao ni kukopesha mabeseni. Na ndio maana unaona niko na beseni. Mimi ninachojua hawa ni kukopesha mabeseni, lakini sielewi kwenye mpira wako wamefuata nini. Ila ninachoshukuru ni kuona tumechukua pointi tatu muhimu. Na watu asilimia kubwa utaona watu wananong'ona, kwa nini kocha ameamua kumtoa Pacome? Kwa nini kocha ameamua kumtoa nani Khalid Aucho? Hivi najiuliza, kwani waliotoka ni wachezaji wa nani na walioingia ni wachezaji wa nani? Kocha amekifanya hivi, ameangalia Mashujaa wamepanda kwenye ligi kuu hii wana mwaka mmoja. Unaona ba tena sio mwaka mmoja tangu amepanda. Huu ni naweza nikasema hata mzunguko wa pili hatujaenda. Kwa hiyo sasa ameamua, alivyoona tumepata chuma moja kile, akaona sasa amtoe Pacome kwa sababu tuna mchezo mgumu siku ya Jumapili pale mkoani Mbeya. Asiyejua shughuli ya Yanga dhidi ya Wajelajela nani? Na ukimwangalia Mjelajela katika ligi kuu hii anaijua ndani nje, na uwanja tunaokwenda nyinyi mnaujua ule uwanja wa Sokoine, na tusiombe siku igonge mvua kama akapita ng'ombe. Kwa akaamua baada ya kuona ile amepata ile goli, akaamua kumtoa, akaamua kuwatoa wale wachezaji ambao unamuona katoka Khalid Aucho kiungo pale kati, akamtoa Pacome ambaye alikuwa anawasumbua kweli kweli mpaka alikuwa anashindwa kupanda wale Mashujaa ambao nyinyi mnawaita wanajeshi. Lakini sasa baada ya kuona ile goli amesawazisha, kocha huyu huyu akaamua kufanya sabu ya first bat. Lakini mwisho wa siku alipofanya sabu ya first haijachelewa hata dakika 7 au 10 tukapata goli la pili. Na hiyo amefanya ili kuacha Khalid Aucho pamoja na Pacome kujiwinda na mechi ya tarehe 11. Lakini mashabiki wengine wanatoa pop, kwa nini kafanya sabu? Lakini mashabiki hawa, kocha asipofanya sabu fasta wanapiga kelele, kwa nini anakuwa mgumu kufanya sabu fasta? Akifanya sabu fasta wanakuambia kwa nini amefanya sabu fasta. Jamani, hawa mashabiki naweza nikasema humu humu tumechanganyika na watoto wa Mudi humu, na hawa wanaolalamika sio wanalalamika bule bule, wanaumia wa kuona Yanga. Unajua hakuna kitu kinachouma ndugu yangu mwandishi wa habari, hakuna kitu kinachouma. Unashinda goli 4 uongozi ligi, mtu anashinda goli 1 anaongoza ligi. Kwa hiyo humu kuna watu wengine wanaumia kweli kweli. Kuvaa jezi ya Yanga sio kama we ni shabiki. Wengine unaweza kukuta toto la Mudi huko limeamua kwenda kuazima jezi ya shabiki ambaye ameshindwa kuja uwanjani, linaamua kukodi kumwazima tu ile jezi ya Yanga lija. Na nafanya hivi ili akija kuongea kwenye media, kocha kula akiona watu kama anaona mbona anafanya mambo mazuri lakini bado tena wanasema vibaya, ili watakavyoingia kocha anakuwa anafikiria anasema mashabiki hao hawana fadhila. Mimi naweza nikampelekea ujumbe kocha atende yale aloagizwa na makocha na viongozi wa Yanga. Mimi najua wote hawa ni wachezaji wa Yanga na huyu ni kocha. Kama wewe unayepiga kelele huku mtantani, kama wewe kama ni kocha basi nenda kaombe kazi pale Yanga. Jamani, kama sasa kama sikiliza, mimi naweza nikawapa mchongo. Kama wanaona anateseka, humu nawaambia kama wanaona anateseka waende disco, enda kaingie wakalipie kiingilio, enda kaangalie kule akina Sholo Mwamba kule. Kule unaweza kupata la, lakini kuja kutuletea mapofu kila wakati, kwani nikafanya sababu mbona sipofanya sababu mnalalamika, kifanya sababu mnalalamika. Mimi ninachokijua tumepata ushindi mnono wa chuma 2, tunaongoza ligi. Basi kuna timu linashinda migoli 4 kule na liongozi ligi, rafiki yangu. Kwa nimwambie kocha asikilize msemo wahenga walisema miruzi mingi humpoteza mbwa. Kwa hiyo miruzi mingi humpoteza mbwa. Kwa hiyo ninaomba simamie yale aliyoagizwa na viongozi wa Yanga. Haya mambo mengine propaganda, kuna watu wanaumia humu kuona Yanga tunaongoza ligi, tunashinda goli 1 2 tunaongoza ligi. Kuna jitu linashinda migoli 4 lakini haiongozi ligi.
Sasa Mashaka taratibu. Bwana Joseph Guede, magoli hamna. Yaani mnashinda lakini yumo yeye na Konkoni Singoma sawa tu. Magoli yako wapi?
Unajua ndugu yangu mwandishi wa habari, mpira wa miguu una mambo ya kikatili kweli kweli. Huko lilikotoka limeacha historia, kuna watu wameteguka nyonga huko. Sasa amekuja hapa siku mbili hizi jamani, kwani mechi hii ya ngapi? Si ya tatu. Mechi ya kula aliingia dakika ya Kagera hiyo. Aliingia dakika 80, kacheza mpira dakika 10 tu, ametoka bila goli. Mechi ambayo tumecheza hapa kaingia dakika ya kwanza, katoka dakika ya 70 kama na ushe ushe hivi, hajapata goli. Leo tena katoka kama dakika ya 50 50, hajapata goli. Sasa mimi naweza nikasema bado tuendelee kumpa matumaini. Mbona kuna hivi alikuwa mbona Lomalisa tulikuwa tunambeza beza, si huyo sasa hivi tunamuita waziri wa maji au mi umongo jamani? Lomalisa wakati anakuja Yanga kitokea kule Kongo tulikuwa tunambeza beza, lakini sasa hivi tunamuita waziri wa maji. Kwa hiyo tuendelee kumpa muda, ipo siku tutakuja kukenua meno mpaka 32 nje.
Inakuwa ngwadu.
Msikize basi. Unajua hata mwanamke ukimpenda sana lazima utumie muda mrefu kumpata. Alafu ukichelewa ndo vizuri zaidi kuliko kuwahi. Ukiwahi unaonekana kama boya. Niseme tu hivi ni kwamba hakuna mashabiki ambao ni expensive kama wa Yanga. Sasa hivi tumemia NMB Premium.
Black card. Labda niseme tu kitu kimoja. Huyu katumia nguvu nyingi sana msikiliza, na huyu mwenzake. Niseme tu kitu kimoja. Inapo majali panapo kesho, sawa? Yanga saa 9 alfajiri hii, mashabiki wa Yanga 100 wataondoka na Air Tanzania. Huyu mwenyewe ndege je kupanda. Unaona eh? Kwa niseme kitu kimoja ni kwamba wanachama wa Yanga tuendelee kujisajili, tulipie kama kawaida kadi zetu, umeshanielewa eh? Lakini mimi roho yangu inaniuma sana kumuona huyu shetani wa Yanga. Huyu kadi wanachama hana.
Bana shetani una kadi ya wanachama?
Ni kweli jamaa ananijua vizuri sana. Sana, ila mimi nataka niongelee kuhusu kikosi cha Yanga.
Jibu swali.
Subiri. Kadi ya wanachama kweli si.
Basi
Ni kweli.
Muombe sasa Meida.
niseme hivi, kadi ya wanachama ya shetani hapa tamkatia mimi binafsi, tamtumia hela, atakata, shughuli imeisha.
Naomba.
Na pia yale masuala yako mengine ambayo unaongeongea sana lazima upunguze. Sisi Yanga mdomo mdomo hatuna, tuachie wengine. Kingine ni kwamba saa 9 hii kuna mabasi mawili ambayo yataondoka kuelekea Mbeya. Moja la wanachama wa Yanga, lingine la waandishi wa habari. Najua na wewe mwenyewe upo.
Kabisa.
Kwa hiyo natakia safari njema sana na pana majali mtanikuta Mbeya.
Au sio? Shetani.
Naam.
Unataka kuzungumza kikosi chako.
Mimi nikataka niseme kwanza wana Yanga kwanza bado furaha tunayo kwa kuwa tumefunga. Alafu na pia pale ile Aucho kutolewa, kocha na akili yake, kwa kuwa sisi wana Yanga na viongozi wote wana Yanga, sisi hatujasajili kwa ajili ya Simba Mtibwa, sisi tunaangalia klabu bingwa. Tunataka tuwe wa kwanza Tanzania kuleta kombe la klabu bingwa. Ndio maana sisi hatuangalii Simba wala nani. Simba mpaka sasa hivi bado wanakereketwa zile tano zinawaumiza, ila kwenye interview hawataki kuziongelea. Bado wanakereketwa zile tano. Sio umenielewa hapo? Haya, leo kocha kafanya kitu gani kakikosea? Sisi tumerudisha magoli. Si bado tuna furaha? Sisi hatuna shida na sisi hatusajili kwa ajili ya Simba, si Mtibwa, si nani. Sisi tunasajili kwa ajili ya klabu bingwa.
Hapo hapo nasemaje?
Bwana mimi nataka niwache.
Nasemaje?
Gari itaniacha.
Ukiwa na kadi ya wanachama wa Yanga ndio una sauti ya kuongea. Wengi ambao wanaongea ni watu ambao wanapandikizwa kuja kuongea. Kesho kwa hivi leo niko nipo NMB pale makao makuu, tumeongea mkataba mkubwa sana ambao mwanachama wa Yanga anaheshimishwa. Haijawahi kutokea Afrika hii. Sawa, kwa cha msingi ni kwamba ukisha kuwa Yanga tofauti na ndugu zetu hawa. Tuseme ule ukweli kutoka moyoni kabisa. Umeona eh? Mungu akupe nini wewe?
Ni kweli.
Umeona?
Kweli.
Kwa cha msingi ni kwamba sasa hivi tulipie kadi zetu za wanachama. Hata leo hii kuna watu ambao wanaondoka saa 9 alfajiri kuelekea Mbeya kwa ajili ya kuisupport Yanga. Waandishi wa habari, imagine mwandishi wa habari ana kadi ya wanachama wa Yanga, haijui Yanga, lakini yeye anakuja kuripoti habari kama hivi. Lakini Yanga umwambie bwana wewe panda nenda. Sisi ambao ni wanachama wa Yanga ambao tunalipia kadi ya wanachama, tunalipia Yanga kila siku tunakuja hapa, gharama zetu tunalipia hapa, sawa. Lakini tukaamua kwamba gharama zetu lazima tulipie kutoka hapa mpaka Mbeya 70,000 kwenda na kurudi, sawa eh? Imagine tu. Mungu tupende sisi Yanga.
Mimi nawapongeza sana.
Kitu kubwa mimi nimesikitika sana leo hii watu kusema kwamba sijui kocha Gamondi ana mifumo mizuri sijui nini. Kama kuna mtu ambaye ana kocha Gamondi hawaridhishi, basi walete babu yake au mama bibi yake afundishe timu.
Safi.
Meida.
Shukrani. Bwana shukrani. Shukrani.